Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa akitoa taarifa ya matokeo ya kidato cha nne kwa skuli za serikali na binafsi Zanzibar amesema asilimia ya ufaulu ni 72.2, ambapo wasichana ni asilimia 43.6 na wavulana asilimia 28.6.
Na kwa upande wa Zanzibar, jumla ya watahiniwa 27,853 waliandikishwa kufanya mitihani na jumla ya wanafunzi 26,169 walifanya mitihani hiyo mwaka 2020, sawa na asilimia 94.0 ya watahiniwa wote ambao waliandikishwa. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi 15,495 ni wasichana sawa na asilimia 55.6 na watahiniwa 10,674 ni wavulana sawa na asilimia 38.3. Jumla ya watahiniwa 779 sawa na asilimia 2.8 ya watahiniwa walioandikishwa kufanya mitihani hiyo ya kidato cha nne kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo maradhi, kufariki na utoro hakufanya mitihani yao.
Waziri Lela amesema kutokana na idadi kubwa ya ufaulu, serikali itaongeza madarasa ya kidato cha tano kwa skuli ya sekondari Mahonda na skuli ya Hasnu Makame mkoa wa Kusini Unguja. Lengo ni kurahisisha mazingira ya kusoma.
Kuanzia mwaka huu tutakuwa tunanunua A ya physics na A ya maths kwa mwalimu. Kwa matokeo haya ambayo yametoka, nataka niwaambie walimu wa maths wote na walimu wa physics katika skuli zote za serikali wanaidai Wizara ya Elimu, tutakuwa na utaratibu wa kulipia kuzinunua zile A wanazohakikisha wanapata wanafunzi wao. Kwa hiyo itakapotokea mwalimu pengine kafaulisha wanafunzi 10 A, atakuja kuchukua fedha zake hapa. Kila mwaka itakuwa tunainunua ile A ili kuhamasisha walimu kuongeza jitihada.
Aidha, Waziri Lela amesema kwa mujibu wa matokeo hayo, Baraza la Mitihani Tanzania limeifungia skuli ya Mnemonic Academy mjini Magharibi kwa kuthibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mitihani. Tamim Hamis, ZBC.